Mheshimiwa marehemu Jaji Salvatory Benedict Bongole alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 1964 katika kijiji cha Shimbi Kati kilichopo kata ya Shimbi, wilaya ya Rombo, mkoani Kilimanjaro. Marehemu katika kipindi cha uhai wake pia amepata mafunzo mbalimbali ya kitaaluma ndani na nje ya nchi. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 1994 marehemu aliajiriwa na Mahakama ya Tanzania kama hakimu kazi katika kituo cha Mahakama ya Hakimu Kazi Mbeya. Mwaka 2000 aliteuliwa kuwa hakimu kazi mfawidhi wa Mahakama ya Hakimu Kazi Mfawidhi Mahakama ya Hakimu Kazi Mtwara. Mwaka 2002 alihamishiwa kituo cha kazi na kupelekwa mkoa wa Iringa kuendelea na wadhifa wake wa hakimu kazi mfawidhi. Mwaka mmoja baadaye, yaani mwaka 2003, aliteuliwa kuwa msajili wa wilaya wa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya iliyokuwa ikiundwa na mikoa ya Mbeya, Iringa na Sumbawanga wakati huo. Mnamo mwaka 2007 marehemu alihamishiwa hapa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora iliyokuwa inaundwa na mikoa ya Tabora, Shinyanga na Kigoma. Mwaka 2010 marehemu alihamishwa kutoka Tabora kwenda kanda ya Dar es Salaam kama naibu msajili mwandamizi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Mwaka 2012 marehemu aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu na kufanya kazi Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, kisha division ya ardhi na baadaye usuluhishi. Mnamo mwaka 2016 marehemu aliteuliwa kuwa jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba. Mwaka 2018 alihamishiwa hapa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora kama jaji mfawidhi, nafasi aliyoitumikia hadi mauti yalipomkuta. Marehemu Mheshimiwa Jaji Salvatory Benedict Bongole alifariki tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu 2020 saa 5 usiku katika hospitali ya rufaa ya Kitete baada ya kuugua ghafla.
Nimebahatika kuzungumza na watu mbalimbali waliomfahamu marehemu Mheshimiwa Jaji Bongole enzi za uhai wake. Kila niliyezungumza naye alionyesha kuelemewa na huzuni na majonzi juu ya kifo hiki cha ghafla. Hii ni ishara kuwa marehemu aliishi vyema na watu na kukubalika. Pamoja na hayo, nilipewa matumaini kwa maneno ya watu mbalimbali kuwa kazi ya Mola haina makosa. Biblia Takatifu inasema katika Timotheo ya pili mstari wa 4 mpaka wa 7 kuwa nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Mwenyezi Mungu ametuhakikishia kuwa kifo ni kazi yake, si kazi ya binadamu, na kwamba tumtegemee yeye pekee kwa kila kitu, kama anavyosema katika kitabu kitakatifu cha Zaburi 23 mpaka 4, anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa viongozi, wafiwa na waombolezaji wenzangu, tumeusikia wasifu wa Mheshimiwa Jaji Salvatory Bongole uliosomwa na mtendaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, ambao umeeleza kuwa marehemu amefanya kazi katika mhimili wa mahakama kwa jumla ya miaka 26. Kwa sisi tuliobahatika kufanya kazi na Mheshimiwa Jaji Bongole, tunatambua kuwa kuna nafasi zake mbili muhimu ambazo hazikuandikwa katika wasifu wake. Kwanza ni kazi yake ya ualimu. Mheshimiwa Bongole aliwahi kufundisha shule ya sekondari ya Popatlal iliyopo Tanga kabla ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mafunzo ya shahada ya sheria, yani LLB, kuanzia mwaka 89 mpaka mwaka 1993. Pamoja na kusomea sheria na kisha kufanya kazi kama hakimu na baadaye jaji wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Bongole aliendelea na kazi ya kufundisha katika maisha yake yote. Tumejifunza mengi kutoka kwake. Ametufundisha si tu sheria na namna bora ya kutafsiri sheria, lakini pia ametufundisha miiko na staili za uongozi, namna ya kuheshimu watu, namna ya kupenda watu na namna ya kumtegemea Mwenyezi Mungu katika changamoto mbalimbali tunazopitia katika utumishi na maisha kwa ujumla. Sifa ya pili ya Mheshimiwa Bongole ambayo haikuandikwa katika wasifu wake Ni cheo chake cha ubaba askofu. Cheo hiki alipewa na waheshimiwa majaji, mahakimu na watumishi aliofanya nao kazi sehemu mbalimbali nchini. Na unapotamka jina la baba askofu katika mahakama, watumishi wengi wanatambua kuwa unamzungumzia Mheshimiwa Jaji Bongole.
Ndugu zangu, kifo hakijawahi kuzoeleka, na wakati mwingine tunatumia akili nyingi sana kufikiria masuala ya vifo. Niwahakikishieni katika masuala haya akili ya binadamu haijawahi kutoa majibu. Sayansi na teknolojia haijawahi kutoa majibu mwafaka juu ya kifo. Mila na desturi hazijawahi kutupatia majibu ya kuridhisha katika masuala kama haya. Na haya ndiyo huitwa mafumbo katika maisha. Na kwa mantiki hiyo tunaweza kuyatambua na kuyaelewa vizuri katika imani. Ninaamini Baba Paroko atatufahamisha zaidi kwamba ni katika imani tu tunaweza kuwa na matumaini na uzima na maisha mapya ya milele. Na hili fumbo, tukikaa katika mwelekeo wa imani, tunaweza kuendelea kuwa wenye nguvu kweli kweli, wamoja kweli kweli, wenye matumaini makubwa sana. Hata familia katika imani wanaweza kuamini kwamba hii ni safari, mwenzetu katutangulia, na siku ya mwisho tuna imani kubwa kabisa tutakutana naye mahali pazuri zaidi, mahali penye furaha ya milele, na tutaishi naye pamoja. Wakati huo tunaamini kwamba kwa sababu alitekeleza majukumu yake ipasavyo, basi ataendelea kuwa mwombezi wetu huko mbinguni. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anasononeka sana. Mimi nasononeka sana. Wana Tabora wanasononeka sana. Kimsingi wa Tanzania tunasononeshwa sana na hili tukio, kwa sababu tunajua kati ya maono alionayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni kuona kwamba Watanzania tunaongezeka, tunakuwa wengi sana. Anaamini katika nguvu ya rasilimali watu. Tunapopoteza Watanzania mahiri kama huyu ambao serikali imewekeza fedha nyingi na tulitegemea aendelee kutoa mchango mkubwa sana katika maendeleo na ustawi wa taifa letu la Tanzania, mkoa wetu wa Tabora, kama viongozi, kama wanajamii, kama Watanzania tunajisikia huzuni sana. Huyu alikuwa baba, huyu alikuwa mlezi, huyu alikuwa mwananchi, kiongozi na Mtanzania daraja la kwanza. Najua familia tutamisi sana, wananchi tutamisi sana, taifa la Tanzania tutamisi sana. Ndugu zangu, katika kumwenzi, ni ushauri wangu tujikite sana kutetea utu katika utendaji wetu wa kila siku, kwa sababu huyu alikuwa ni mtetezi wa utu. Aliheshimu mtu, alijua mtu ni mfano wa Mwenyezi Mungu. Tujikite kabisa kutetea haki, haki sawa kwa Watanzania wote, Wanatabora wote, bila kujali nafasi zetu, bila kujali kipato chetu, bila kujali misingi yoyote ile ya dini na kadhalika.
Tutende haki kwa Watanzania, kwa Wanatabora. Huyu alikuwa mtetezi wa haki ya kweli, usawa. Huyu alikuwa mboreshaji mkubwa sana wa mahusiano kati ya mihimili ya serikali, kwa maana ya executive, judiciary and legislature. Na kwa hili tuendelee kumwenzi, kwa sababu tunawatumikia Watanzania wale wale.